Stop, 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 stop. Ah, jamani. Mashallah.
Unatusimamisha na shida gani?
Jamani, tunasalimiana binadamu sisi. Eh, kwani tupishane kama vile sio binadamu? Sisi ni watu. Tunatakiwa tusalimiane, au sio?
Ah, sawa, poa. Tuambie basi shida yako nini, maana sisi tuna haraka sasa hivi. Tuna kazi zetu kibao za kwenda kufanya.
Eh, wow. Kama nilivyotegemea. Sasa mbona kibesi kitamu? Sasa mbona? Ah, jamani. Ah, yaani mwili wangu hapo nilipo ushakuwa na vipele mwili mzima.
Aya, poa. Tuambie shida yako nini?
Eh, shida yangu nataka niongee na dadangu. Dadangu, huyu ni mpenzi wako?
Ni mme wangu, sio mpenzi wangu kama unavyodhani.
Ni mumeo?
Eh.
Sasa mbona mume wako? Sasa mbona?
Sasa mme wangu.
Ah, sawa, haina shida. Ni jambo zuri zuri kabisa yani nashukuru. Eh, mume wako yuko vizuri. Ah, yuko vizuri.
We dada, una akili sawa sawa wewe?
Eh?
Yaani unamsifiaje mwanaume wa mwenzako?
Haina shida hiyo mbona. Wewe hujui sasa tuko karne ya ngapi? Dadangu, sikiliza sasa. Mimi na wewe tunataka tufanye negotiation. Mazungumzo fulani baina yangu mimi na wewe.
Hayo makubaliano au mazungumzo yanahusiana nini?
Ya mazungumzo. Naenda moja kwa moja kwenye point, hamna kupoteza muda. Nimempenda wewe mume wako.
Yaani mume wangu mimi. We dada, una akili sawa sawa wewe?
Sasa mbona nina akili? Sasa mbona?
Ha?
Nina akili dadangu, ndio maana nimekwambia naomba ruhusa nimchukue huyu mwanamume wako tukanyanduane mimi na yeye, alafu nitamrudisha kwako.
Mume wangu mimi ukasaga mwana naye wewe? We dada, una akili sawa sawa wewe?
Nina akili ndio.
Afu dada, jiheshimu sawa eh? Wewe unaanzaje kwenda unaongea maneno kama hayo mbele ya mke wangu afu eti ukaza na mimi? Una akili kweli wewe?
Nina akili dadangu, ndio maana nimekwambia naomba ruhusa nimchukue huyu mwanamume wako tukanyanduane mimi na yeye, alafu nitamrudisha kwako. Yaani unavyoniona hapa dadangu, hisia zangu ziko hapa, yaani ziko hapa zinamwagika, mimi huku chini nyanga nyanga, mtoto wa mwenzako nakwambia. Yaani hapa nilipo nataka tu kufanya mapenzi tu, yaani nikishafanya mapenzi nitaishi kwa raha. Yaani hapa nilipo nishachanganyikiwa, yaani sielewi tu dada deki mimi jamani, nataka kufanya mapenzi na huyo mume wako.
Mume wangu mimi ukafanya naye wewe mapenzi?
Ndio.
Sitaki.
Kwa hiyo kumbe, yani mimi sielewi. Kwa hiyo ulitaka nije nimtafute kwa muda wangu, wewe ukiwa hujui, tukazagamuane huko akiwa hajui, si ndio? Unataka ningemfuata kwa muda wangu nikamchukua, tukaenda tukazagamuana huko, akanogewa, akabaki kwangu, akakuacha wewe. Maana ninavyokuona hapo penyewe hapo, sijui kama unajua mapenzi wewe. Unaonekana mzito sana kitandani wewe, huwezi kunyanduka mtoto wa kike. Hebu nipe nikamshughulikie huyo jamaa yako bana, mimi nitakurudishia, sina roho mbaya mimi.
Hapana dada.
Hmm?
Eh, siwezi kukupa mume wangu.
Yes, DJ.
Ah, huwezi kunipa mume wako.
Eh, siwezi kukupa mume wangu.
Kwa hiyo kumbe watu mmeshazoea kuibiwa ibiwa, si ndio? Mm? Mimi nimetumia ustaarabu tu nimchukue. Unaona ile mjumba pale, dakika hizo 5 ili mradi na maruhani yangu yashuke basi. Jamani dadangu.
Hapo ni sawa sawa na kumdharau mke wangu. Nitakupiga vibao sasa hivi we dada, sawa?
Ah, jamani wewe mkaka unaongea vizuri, utanichapa makofi.
Yes, DJ.
Sasa hayo makofi yana sehemu zake jamani. Nataka ukanichape lakini usinichapie hapa. Sasa tukachapane makofi jamani. Nasikia raha mie. Jamani, niongeze naye badilishanya naye ladha, sio kila siku dagaa dagaa tu, kula hata nyama. Hmm? Yaani nakuahidi hautojutia. Mimi kwangu kuna vitu line line eh? Utakula ambavyo havijawahi kuliwa. Vipi babu, jiongeze.
Hey, shalom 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 Majita, nataka kuwatoa hofu wale wote ambao mlikuwa mmepitia kwenye chama cha Chaputa, wale wote ambao mlikuwa mmetumia mikono yenu kama kisehemu ya kiburudisho. Jamani, mnajua, najua mnayopitia, najua mnateseka, najua mna haha, mmepata ndoa zenu sasa, mko ndani ya ndoa, mashine hii hapa, mashine nyingine haiwaki, utakoma. Lakini nimekuja kuwaletea habari njema, habari njema kwa Watanzania wote na dunia nzima kwamba kwa wale walioathirika kwa mambo yale ya mikono, Tipa wa Poda inakuja kurejesha mishipa yako na kukufanya kuwa imara, kuwa strong.
Hata mwanamke wako akasikia raha kuwa na wewe katika ndoa, sio tu kuogopa kwamba mimi nilikuwa natumia masturbation, kwa hiyo sitaweza kurudi tena kuwa imara kama zamani. Hapana, Tipa wa Poda inaenda kurejesha wanaume wako, rudisha wanaume wako. Hey, strong power coming again. Tipa wa Poda, shalom shalom.